Hakumhoji maswali, nani alikupa mamlaka hayo? Yani mimi mwenyewe mpaka nikajiuliza, hii Mwigulu akili iko sawa au amekunywa gongo kidogo? Wewe pale ule alipaswa apate maswali ya kutosha. Ulipewa hiyo ruksa na nani? Nani alikuruhusu? Na wewe ni kama nani? Na labda hata huo mgambako umesomea wapi? Umepitia JKT nini nini? Lazima angempiga maswali mengi, lakini tu from nowhere, wewe shilingi ngapi? Akamnani haraka haraka, akaanza kumuuliza shilingi ngapi badala ya kumuuliza maswali. Ina maana hakutaka kumpiga maswali mengi kwa sababu alikuwa anajua pale alichokuwa anataka kukiongea kinajulikana. Mwigulu alikuwa ameshamsema kabisa huyu sasa hapa anachokiongea naumbuka hapa sasa. Naumbuka. Ninaumbuka, akaanza kumwambia 40,000, 40,000, nenda kule. Nenda kule utapewa. Faster. Wananchi tunachukulia hizi tu. Yule naye ni mmojawapo walioshiriki mauaji ya tarehe 29 Oktoba. Lakini wananchi tupo tu tumekaa tunambwela mbwela. Wanatuendelea kutudidimiza. Na ndo hao ndo watekaji wakuu. Hao ndo wanatuteka. Yaani hao ndo wanaotuteka kila panapokucha, kila tuamkapo. Maana wanaokuja kututeka ni hao wanamgambo. Yaani mapolisi wakija kukukamata ni tayari wamekulia rada, wamekushindwa. Kuona maana sasa hivi mtu anaamua kujichukulia sheria mkononi. Yaani kama mimi hapa nikikosana na mtu, lift me up. Mpandishe Damandisa, haya ameshapanda. Mtu anaweza akaamua tu akaamka asubuhi kwa sababu ana mamlaka fulani hivi kwenye cheo cha CCM, akaamua kusema yani Chununu amenikosea leo. Naomba unyie hapa watano nawapa kazi. Hapo mtachukua shilingi 40,000 40,000 mkanikamatie Chununu, msongonyee shingo. Nataka mniletee kichwa chake hapa. Kiwiliwili mkiache huko, lakini nahitaji kichwa chake hapa.
Jeje Chununu.
Eh? Naam.
Jeje request tena, request yake nimeaccept Jeje afu amepotea. Endelea Chununu.
Aya. Kwa hiyo serikali ya Samia ina watu wake. Yaani ina watu wake special kwamba yani bi nini bino he nini sijui zima mic rafiki yangu. Ah, Jiji ameshapanda.
Oya, oya, oya.
Bino nini? Bino held sijui nini zima mic.
Kaka Bino, Kaka Bino karibu, Kaka Bino karibu jamani, huyo kaka yetu kamanda. Umeelewa?
Ah.
Ah,
Kuna mwingine anakuja hapa naye nilimfuata, nafikiri ataingia sio muda mrefu hapa. Yeah, mablaza wetu hao. Anakuja sio muda mrefu.
Aya kaka karibu.
Piga kofi nani, mbona uko kimya hosti Patrice?
Una si tumuokotee mawe, hata kupiga makofi tunapata wageni. Na tumuokotee mawe. Tumtandike hapo hapo juu.
Chununu, hi.
Hi Damandisa, how are you?
I'm fine. JJ mambo. Bino hi. Sije kumsikia Bino. Patrice mambo.
Hao wametoka mbali sana.
My boy mambo.
Hao wahenga, wale wahenga type ya CEO ndo hao wahenga wenyewe hao.
poa poa.
Wameingia.
Ngoja niharibu hali ya hewa kidogo.
Umemaliza
Eh?
Mmesoma kodi? Kaka Lumumba umesoma kodi hiyo?
eh?
Ah, ndo wale wahenga wale wa dash dash wale kama yule ambaye wa ukombozi wa kiuchumi ndo hao.
Oh, okay, nimekusoma.
Wananilii. Kuna kakangu mwingine hapa ataingia sio muda mrefu hapa. Anaitwa Kataa Mauaji. Ukimuona huyo mfuate.
JJ na Nyuzi ni nani?
Okay.
Ah, huyu nyuzi huyu nimemkuta, lakini kuna wahenga nilikuwa nimewatafuta huko wameshaingia.
Nyuzi yupo kila nyuzi anakuepogi kuepogi, lakini na yeye anaongeaga japo na mimi pia nilikuwa nimesahau, lakini alivyoongea nilimsikia.
Jamani tuendelee. Okay, tuendelee kutaptap.
Eh, Kataa huyo hapo kaingia.
Okay.
Jamani, Kataa, hebu mshushe Igembe.
Jamani, mtaptapu screen mtume makopa. Taptapu screen jamani, wabunge jamani, hili ndo bunge letu liko huru hapa.
Patrice,
Kwa hiyo kama Jeje unaongea.
Patrice amshushe Igembe ampandishe nanili muhenga huyo Kataa Mauaji kaingia hapo. Pandishe brother huyo.
Haya poa.
Shushe
Huyu Igembe mbona hajaongea? Ngoja mi nishuke. Kuna huyu Igembe mbona hajaongea?
Igembe Igembe ni Patrice.
Nimemkuta.
Kumbe
Eh?
Igembe ataongea.
Tanzania, mimi nafikiri Tanzania ni mbona Tanzania ni wa kike leo?
Ah ah, achana.
Igembe ni mauaji.
Tanzania kuna wa kiume na wa kike, kuna watoto na kuna wazee.
Wa kike si. Mm. Okay.
Kaka Bino karibu bwana, ili chaka letu.
Bino washa.
Ah, asante sana.
Kama nilivyowaambia nyinyi vijana wako wengi wanasonga mbele.
Nishawasha.
Naona hapa.
Kataa utekaji kaka, hapo nanili hapo request hapo upande. Alafu iko private ya request.
Mpandishe kata utekaji huyo ndio utamtaka.
Alafu Jeje leo ulinichanganya kwenye live ya Patrice jioni nanili, sijui kopo jioni, sijui asubuhi, ulinichanganya.
Nimefanyaje?
Sauti yako ilikuwepo tofauti na sasa hivi tofauti.
Ah, wewe tunaishi humo. Afeli wapi?
Mm.
Wewe hujui maisha yetu au?
Huyo maboksi amemchanganya. Haya jamani, requestini hapo, requestini mpande juu.
Kaka kataa yes, kapanda.
Nimeshusha akaunti yangu moja, Tanzania ameshuka.
Haya, mpandishe huyu Mtanzania.
Pandeni, bado kuna nafasi,
Mpandishe Mtanzania.
kuna nafasi hapo moja.
Mpandishe huyu Mtanzania.
Tanzania request upande.
Mpandishe Mtanzania. Eh, mpandishe.
Tuendelee kutap tap, tutume kopa kopa, supportini live, share live guys, watu wasogee. Tumeambiwa kutakuwa na kikao sijui wapi huko, tunasubiri hapa tuwasikie. Wakati huo na sisi tunaendelea na michongo mpaka kikao hiko kitakapoanza. Huyu kataa nini?
Ah, kaka karibu.
Mbona
Patrice,
Habari guys, habari, mko poa wazee?
Ah,
Patrice,
ya tuko poa, karibu kaka.
fresh kabisa. Niambie Queen.
Asante sana. Vipi harakati za upambanaji zinasemaje?
Ah, tuna fresh. Tunaendelea vizuri.
Mbona mnajiogopa?
Umesikia? Hatujiogopi wala nini. Tuko vizuri, tuko vizuri. Karibu bwana.
karibu kataa nini?
Sana.
Kataa utekaji au
Katama.
Kataa utekaji.
nifiki kataa maandamano. Nitaka kusema mbona umepanda juu?
Wewe ukatai maandamano, wewe ni nani? Mm?
Ah, si unajua nikiona tu kataa nikajikuta nasema maandamano. Kumbe ni kataa utekaji. Karibu sana.
Asante. Hii ndo familia.
Eh, hii familia.
Eh, hii ndo familia. Hamna baba, hamna mama, lakini ni wanafamilia.
Familia familia nakwambia, kataa utekaji, it means kataa vifiro vya Mafwele.
Mafwele alichezea mzee, Mafwele hawezi akawa salama.
Maskini kumbe hajarudi kazini.
Mafwele
Lumumba unaumwa?
Mafwele amechemshiwa nyuma huko, nasikia na uweka tu kwenye friji.
Hamna, niko sawa, niko sawa.
Na mke wake tuishamwambia mabati yake kabla sijashuka kule, ambapo sikuendaga kule, yani ningekuwa napajua kwa mke yake na yeye ningemtendea.
Osti wana
Huyo anaita Austin nani?
mimi hapa Mafwele wanamweka kwenye beseni, wanaweka na barafu, maji ya baridi, wanamkalisha mle upoe. Yaani ulisuguliwa sana.
Muliro alikimbia, Muliro alikimbia.
Walichapa wauni, unasikia wauni waliichapa akaishiwa kinyesi. Ushawahi kuona? Kuna mja, kuna, kuna mjinga mmoja aliniambia,
Unajua nikwambie kitu,
Alafu nimesikia Tanzania pia navaa pampers ya wakubwa.
unasikia kuna
nikwambie kitu.
Mafes.
mjinga mmoja aliniambia, kuna mjinga mmoja aliniambia, kaka, nitumie nipigie punyeto. Eti nimtumie hiyo picha ya Mafwele, eti nimtumie hiyo video ya Mafwele apigie nyeto.
Bra, bra, unasikia?
Huyo naye ni show.
Ishu inakuja moja. Kwa nini Muliro akimbie? Eh. So
Afu Muliro ana mapaja makubwa.
wangekuwa wanaganda tu kama Sumaya anavyochezeaga. Sumaya akiwa anachezea mbona aga anaganda? Eh?
Muliro ana matako mwanangu angepigwa yaani yule angewekwa kigoda style yule, basi tu lile lizee likawahi kuchomoa.
Alafu wale mimi nishawaambia wale ni kuonana face to face, hamna haja ya kuwaogopa sasa hivi. Tena mimi sikufiche kama Mafwele na mind sana. Kuna kauli moja aliongeaga nilivyoenda Central, eti dogo, tutakuja tuonane. Uonane na nani? Eh? Mi labda uonane siku tunakunyonga. Eh? Unaonana na nani? Kwa hiyo wanangu, tukaze buti.
Yule jamaa na roho mbaya yule, sio Mtanganyika yule. Kwanza weusi wake ule ni kama likichuguli lililochimbwa vibaya vibaya. Ile sura yake kama ameliwa na mchwa kaka, ana sura mbovu kama imetobolewa na misumari.
Ah,
Eti ni Mtanzania gani ana sura mbaya kama ile?
kwanza unajua jamaa ana ulinzi, alikuwa na yani jamaa ana ulinzi hata anamzidi huyo malaya Samia. Hiyo natambua. Yaani Msenge ana ulinzi lakini Lakini walimdaka.
Mafwele
Oh, wacheza na wauni wakiwa wamekukasirikia. Walimdaka na ulinzi wake. Akaenda kugawa. Unajua siku zote wakati tunasema kitu kimoja, mlaji na wewe siku moja utaliwa. Hauwezi ukavumiliwa. Mlaji na wewe siku moja utaliwa. Basi.
Kuna mjinga alikuwa na makende kama kilo 10.
Guys, tumeni kopa kopa, tap tap, share live. Pigeni nondo wazee, pigeni nondo.
Jabadi, live isigade, live isigade Jabadi. Tubedi bakopa bakopa kushare live.
Pigeni nondo.
Live isigade. Isigade live Jabadi.
Yeah. Wajue guys. Tujue tunaikomboaje taifa. Kesi ya waini bado ni kesi ndogo. Yaani takiwa ile kesi hata tukipewa
Ni mmoja mlikuwa naye ndani. Unasikia? Kuna mwaini mmoja mlikuwa naye ndani. Msiende kwenye live yake. Sasa hivi anazungumzia mambo ya mikojozano, mikito, mitwango, minyonyano.
Boke.
Huyo huyo.
Boke alikuwa anajifanya kama
Nani tena huyo kaka, nani tena huyo?
kuja siku amekuja nani? Alikuwa amekuja mkuu wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam.
Nasikia alitengwa, nasikia alitengwa.
Boke alikuwa amejifanya kamanda.
Sikia sasa kaka, nasikia alitengwa huko mahabusu, wanawake wenzake walikuwa wanamtenga. Dishi lake liliyumba.
Mabusu walimtenga. Mabusu walimtenga mzee. Maana ni usenge, unajua ni usenge kwa watu unapamba, yani unakuwa na mambo ya ajabu. Amua kubeba jukumu, beba jukumu. Mbona mimi nilikuwa naondoka mzee, watu wanasema huyu faa arudi. Mimi hadi siku ya mahakamani watu wanalalamika, wanasema aisee, wewe ndo unabaki. Nikamwambia wa liwalo na liwe bana, kwani shida nini? Kikubwa mimi sijashawishiwa na mtu, nimetoka mimi mwenyewe kwa hiari yangu. Aha, sijafuata mkumbo. Na wenyewe wanajua mimi nilikuwa nawaambia mimi sijafuata mkumbo kwanza. Unamjua yake namjua.
Kata utekaji mwanangu, kata utekaji na wewe mwanangu, kwani ulikuwepo?
Mzee, yani mimi unaona akitoka nanili Afrikana. Afrika Gelo.
Eh.
Yaani akitoka yeye mimi ndo nasoma jina, nyewe wengine wote mnafuata. Yaani ikianza kundi la Nifa, likifuata kundi letu mimi ndo mwanaume nilikuwa naongoza kikundi chote cha wahaini, watu mia ngapi au 200.
Mbona sasa ulikuwa mpole?
Pole wapi?
Sinakuwa yani kule wote nilikuwa naona mpole, aongelee mambo haya.
Wewe ulikuwa selo namba ngapi mzee? Wewe ulikuwa selo namba ngapi?
Selo namba nimekaa namba 3 na namba 6.
Namba 6 ukuwemo mzee. Namba 6 ulikuwemo?
Namba 6 nimekaa, sisi selo yetu ya mwisho tumekaa na yule jamaa yule mwenyekiti wa jela. Tumekaa mwenyekiti wa jela na yule mzungu Robert yule.
Ah, ngoja. Wewe unaongelea nani?
Wewe ulikuwa
Unaongelea mimi naongelea tukiwa mimi naanza kuongea tukiwa Oysterbay.
Nasema?
Tukianza mimi nimeanza Magomeni.
Ah, wewe hujaenda Segerea.
Wewe Segerea mimi nimekaa mzee, Segerea nimekaa.
Sisi tumekaa selo na wale jamaa walevi wale mapolisi walevi walikuwa wamekamatwa ile selo ambayo kabla hujafika kwa walevi.
Mimi nilikuwa na mimi nilikuwa special.
Ile.
Wazee wa jikoni kantini huko. Sere yetu mimi nilikuwa mimi na yule Rasta Liston.
Pesho tena. Sijaelewa. Wewe unasemea Oysterbay, unasemea wapi?
Wote Oysterbay nimekaa selo namba 8. Ikitoka selo ya wanawake ilikuwa inafuata, mimi nilikuwemo mle.
Ah, nyie mlikaa pale nje nishaelewa sawa.
Ukikaa nje mimi nimekaa ndani. Alafu mimi ndo nilikuja kuchukuliwa na wale usalama wa taifa wale nilikuja kuchukuliwa na usalama afu tena nikaja kuchukuliwa na nani? Na ile kundi genge la Mafuele ile wakanipeleka Central Posta siku ile.
Posta ina maana ulikuwa na Amani Dimile na yule na Mika Chavala.
Nikachapaa. Amani Chavai kwa na mambo yake.
Ah ah, ujue Central ametoka Amani Dimile anaongea sana yule TikTok na
Ngoja, mimi walikuja kunichukua kule nienda kwenye mahojiano. Unaona, maana mimi mle ndo nilifanya Central Zone kama vile ya mwaini mwenye kesi kubwa upande wa kiume.
sema nyie bora mlokaa Central wanangu, bora Central kuliko Oysterbay.
Wewe Oysterbay nimekaa mzee, Oysterbay mimi nimekaa. Oysterbay nimechezea rungu za kutosha.
Oysterbay ndugu, Oysterbay wangetuua ndugu yangu.
Ogopa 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 mtu. Mimi nilikuwa nikipanda kule juu nikienda kukutana na mkuu wa upelelezi namwambia sasa nyie mnashinda mkitupiga.
Mnashinda tunagombania chakula. Kwa nini hamtupatie hata chakula basi afu mnapochukua mahojiano?
Sema sisi mbona sisi tulipiga mara moja tumboni.
Sasa ndo Nyasa wewe bado kabisa mzee. Mimi nilikuwa nikiingia selo mzee, watu wananionea huruma.
Sisi tumepiga mara moja, sisi tumepiga wakati tunahojiwa tulipokamatwa.
Wa mimi nimekamatwa tarehe 29, nimechezea.
Sisi tumekamata tarehe 30.
Nimechezea. Ya ndio maana nilisikia mtu anasema eti watu waliokufa ni wachache.
Yule hapa
Unajua yeye natamani hata ningekuwa naye karibu hivi. Face to face.
sisi hapa sisi tarehe 30 tulikuwa na yule askari wa Kinondoni anayeua panyarodi anaitwa sio nani, sio Anodi nani sijui yule.
Anodi. Anodi.
Sio, kuna askari maarufu sana Kinondoni anaua panyarodi Vishandwa.
Ah, oa mwanangu, acha tu mwanangu.
Sio anaitwa nani Kinondoni, Mwananyamala anaua sana.
Sema mimi ningesema bato to bato taendelea. Mimi sio mnyonge kihivyo, sijai kuwa mnyonge. Wewe nadhani ukunijua maana, ila mimi yani mimi mwanangu uko kitaja tu mzee, lazima ushtuke.
Kama ulikaa jikoni, sisi si ndio ujambazini, tunakaa huku kwa wakubwa ujambazini.
Nyie mko ujambazia. Sasa sisi tunapangwa kutokana na miaka.
Kwa sisi kule jikoni ni kwa watoto, huku kwa wakubwa kunaitwa ujambazini.
Mimi sasa tukua jikoni kule. Ah, special ndo kwa watoto mzee. Wewe unaanza kutinga sana nani. Special ndo watoto wanakaa. Kuanza kuchanganya tena.
Sijui
Mwanangu ile
Kwa wanangu mmenipandisha
naigwa
kuna
hivi kwanza.
oraigwa kata.
siku mwana umesikia kaka?
Angeke bakuru musubati oitora agatemo ya kangihire boke boke
We nani?
Uramaha tata. Uramaha. Yaani akafaa kara karatemo.
Sasa Kilugha kinaruhusiwa kweli?
Nye.
Oya.
Humu sisi ni Waswahili aisee, ongeeni Kiswahili. Nikajua umepokea simu rafiki yangu.
Sawa tajiri Lumumba.
Nikajua umepokea simu. Nimewasha maiki nikwambie Tanzania, mbona umeacha maiki wazi unaongea na simu? Kumbe mmeanza kuongea Kilugha.
Kilugha na
Tumemteta
Pati sio tuokotee mawe hawa.
tangia kwa Afrikana wanaongea Kilugha.
tumemteta
Chununu.
Tuokotee mawe tuwatandike
mwenzetu
Hawa wanaongea Kilugha tangia huko.
hapa hapa.
Chununu, chununu tutambuane, chununu tutambuane kwa kodi.
Chununu akuwepo ndani.
Eh, sikuwepo.
Kumbe ndo kwanza bado anitafuta kesi ya uhaini. Nyuzi.
Tunaitafuta hapa.
Ndo kwanza mtafute
Ah,
tafute akuruka naye.
aje tumfundishe, aje tumfundishe.
Ngoja tusubiri na sisi tuje kwenye 18 hapa, maana si ndo tupo ndo wanafunzi sasa hapa. Lakini
Msiwaze, sisi tumeshakuwa
Mimi mwanangu.
tumeshabobea toka miaka ya nyuma huko.
sahihi. Ila mimi siwafichi, hakuna mtu alinitia hasira. Yaani alinitia hasira kuanzia leo kesho. Yaani yule msenge mimi nikutana naye leo kesho. Yule Faram Clements Mwandambo, yule msenge ombe Mungu mimi sikutana naye. Atarudisha, atatapika chakula, atatapika. Yule mpumbavu. Mimi nakumbuka naenda Central siku hiyo, na hadi yaani nimefika pale naenda kuchukua mahojiano, anakula msosi wangu. Yuko chakali. Alafu dakika mwisho anakuja kutusaliti. Sasa hivi amefanya kazi ya kuwa anapiga umbea. Anapiga umbea. Yaani kuna watu mimi nawachora tu lakini yangu wachora.
Boke ukimsikia Boke si utahalisha kabisa kaka. Anuna amewasaliti vibaya huyo.
Sema sijui akaunti yake.
Yes, maboi vipi huko? Kuna chochote mpaka saa hizi?
Ah, bado ndo tunaona mzee ndo kaenda kujiandaa, ndo tunamsubiria hapa. Yeah. Si unajua
Basi itakapokuwa tayari utatufahamisha.
Kwani kaka Maboi kuna kikao gani?
kuna dharura, kuna taarifa nataka kutupa mzee wetu. Kwa hiyo akasema tuorganize huku
Hiyo.
Mzee Slaa?
wote atupe hiyo taarifa.
Mzee Slaa au?
Ya mzee Slaa.
Ah, okay sawa. Hamna shida bro. Tuko pamoja.
Okay.
Jamani, wahenga hao hapo wamekuja hao, makamanda wenyewe hao.
So guys ambao tuko
Wahenga wako wengi.
Hao ndo wazee. Unasikia jege?
Eh, wahenga watakuja sana.
Hao ndo wazee, hao ndo wazee wa kutumikia, wanaotakiwa kutumikia taifa, sio vizee kama vya kina
subirini kidogo
Mm.
Wasira tu vinasinzia vinadondoka udenda muda wote.
guys, Watu ambao mpo kwenye live hapa, tuendelee kutuma kopa kopa, tuendelee kushare live. Tunaweza tukafika hapo 50K hapo juu kwenye makopa kopa. Kwa hiyo tujitahidi kutuma kopa kopa, tutatap. Followni watu hapo juu. Watu wanahangaika sana kutengeneza account guys, account zinashushwa sana. Follow Loveness, follow JJ, follow watu wote hapo juu. Flower, much love, much respect. Ambao mnaweza kusupport live kama hivyo kwa kutuma zawadi, supportini live, lakini hakikisheni mna follow watu. Followni watu, shareeni live. Follow watu, share live, support live. Flower, the flower, much respect sana. Tap tap, tumeni kopa kopa. Requestini mpande juu tupige nondo.
Piga nondo, piga.
Requestini mpande juu tupige nondo, vitu vingine vitaendelea. Ah, kataa utekaji, karibu kaka. Utupe nondo kidogo.
Asante kaka, mimi nasubiriaga tu oda ya kufanya matukio mzee.
Ah, we ni mtu wa matukio.
Nataka tukio tu. Mimi sinaga kukopesha. Ni mtu fulani tunamtaka huyo.
Okay. Haya, nani mwingine tena? Kuna brother
Kata utekaji, ngoja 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 nimuongeleshe kidogo kata utekaji. Kata utekaji, kama wewe ni mzee wa matukio bwana, kuna bro mmoja hivi amejichanganya, akija kwenye 18 yule anatakiwa ashughulikiwe, yule anatakiwa aseme walichimbia wapi makaburi, alafu walikusanya maiti ngapi. Yule leo alikuwa amejitokeza na jidai na ujasiri, alafu anadai shilingi 40,000 eti alipewa kazi tarehe 29 Oktoba. Yule akija kwenye 18 aliwe kichwa.
Wale mgambo picha yake tunayo tayari, picha yake tunayo. Sasa bado tunamfuatilia, atasikilizia tu, atawataja wenzake waliokuwa ashasema walikuwa kumi na ngapi, 15.
Eh, amesema 15 anatakiwa atoe milio yule naye.
Yule naye yule, sisi hatujawahi kukopesha hiyo kesi, sisi wenyewe tunazitaka hizo.
Yule anatakiwa aliwe kichwa, aje kwenye 18 aliwe kichwa, yule ni funzo.
Bado
Anajitokeza yani hadharani anadai shilingi 40,000 kwa upumbavu, mauaji yametokea tarehe 29, mshenzi mmoja, alafu anatoka anadai shilingi 40,000 kwa ujasiri.
Bado anazidi kutaja eti CCM, si bora hata asingetaja chama eh.
Mshenzi
Anataja kabisa na waliomtuma. Yule atatuambia tu vizuri yule yule nani
yule naye walimpa kazi ya kuokota maiti yule. Hao ndo walikuwa wanapewa kazi ya kuokota maiti na kuchimba makaburi ya halaiki. Wale ndo watatuambia vizuri wale.
ama, yani yule kamaliza tu kuongea video yake Trump akanitumia Insta kwenye nani ile DM pap, nikaona haina shida tata huyu ngoja TFF hatujaja tu hivi hivi, lazima hiyo kesi tuishughulikie na tuipatie kabisa ustawi kwamba ni kesi ya uhaini, uhaini kweli, basi kijulikane moja kama ni magaidi au haini. Wako wengi, kuna wengine wako wawili
Na bado kuna wale kwa sababu nyinyi makamanda mmefika, makamanda mmefika, tunashtaki wote, na kuna wale wakina Yona, kuna Yona na wenzio wale nao wanatakiwa wakija kwenye 18 wale waliwe vichwa wale, eh?
Hapo hichi mbona unataka kunichekesha? Eti tunashtaki wote. Na unanichekesha kidogo, umekuja tunashtaki wote.
hapa, mna kukwepesha.
Sasa si makamanda wamefika, sasa mimi nifanyeje? Mimi nashtaki wote, sinaorodhesha mmoja mmoja, mambo yaende sawa, eh?
Eh, shtaki wote ndugu yangu. Yaani wewe shtaki wote hapo, kuna kamanda Bino, kamanda Kataa hapo, oya, kuna wengine watakuja.
Ewa. Ehe, twende kazi.
Eh, hao watakuja.
Ndio maana nataka tunaenda tunashtaki mmoja mmoja hapa. Na Yona, alafu kuna mkaka fulani hivi mmoja hivi mweusi mweusi hivi anajifanya kama vile anatukejeli. Anajipostigi TikTok sana sana, hayupo Instagram. Ila yupo tu TikTok. Yule naye akija kwenye 18, alafu yule anaonekana tunamudu. Yule kale tuna kwani hamna mkaka mmoja hivi mnamuonaga TikTok waga anatukejeli sana, ni mweusi fulani hivi anavaaga kofia yule. Au nyinyi hamjawahi kumuona makamanda?
Anajiita nani?
Tuma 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 nini jina lake hapo? Jina.
Anajiita the nini sijui.
Wewe tuma jina.
Anajiita lock sijui the anajiita lockdown sijui nini nini. Lazima nilitafute hilo jina, makamanda mshawasili tena, alafu mimi niache kufanya mambo. Mimi lazima nilitafute hilo jina alafu nitalileta hapa.
Eti anajiita lockdown. Sasa anajiita lockdown siku ya maandamano alikuwa wapi kama alitaka kuwa lockdown?
Ehe, anajiita lockdown. Huyo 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 anajiita lockdown. Yule naye akija kwenye 18 yule ukimsearch vizuri utamuona. Alafu lockdown yake yani word ina double O. Sasa yule naye akija kwenye 18 yule anaonekana ana mudu mwenyewe, anaonekana ni mweusi, ana shida.
Ana yani mimi nafikisha ujumbe tu, sasa nifanyeje? Hao hao. Mimi niko na mmoja na Mwandambo pia. Mwandambo ni mzee wa hovyo. Mwandambo nimesikia ushamweka kwenye list, naye ni mzee wa hovyo, naye anachamba umbea.
Yeye sasa hivi anachamba hata yani alafu kuna mwingine, kuna huyu mwingine yani asije akajaribu kukanyaga Tanzania. Anaitwa Eliudi David. Anajifanyaga anachomesha wanaharakati walioko Kanada. Sasa naye kajaa mfumo, hajalipa kodi ya nyumba. Sasa lazima atafanya juu chini, atarudi Tanzania.
Eli Eli David Eli
Alafu bado yule anajitaka kaka wa taifa.
Eli.
Yule unamjua yule kaka wa taifa yule?
Kaka Taifa anampata.
Kale kanajiita kaka wa taifa, kaka wa taifa wa mavi yake. Nani amempa hilo jina hilo kwanza? Kaka wa taifa yupi?
Si ndo hapo sasa.
Yule naye akija kwenye 18 anakaa sijui nchi gani huko. Yule naye akija kwenye 18 yule naye aliwe kichwa. Mimi nashtaki wote leo hapa. Sasa nifanyeje? Nakumbuka mmoja mmoja.
Unanichekesha, ndio ile sijui kaka yako karudi unakuja kuwashtakia waliokupiga.
Hiyo muhimu, hiyo muhimu, hiyo muhimu.
Ewa.
Ah, sad.
Ah, hapa jeje.
Anakaa Sauzi.
Hapa dajeje respect sana hapa.
Sauzi sio mbali.
Hapa respect sana, lazima tushtaki kwa makamanda hapa.
Sauzi sio mbali.
Watu waje kwenye 18 hapa. Wakija kwenye 18 hao wanaliwa kichwa.
Ni tapeli mmoja huko Kanada. Huyo Eliud ni tapeli mmoja huko Kanada tunamjua. Ni tapeli mmoja mkubwa tu huko Kanada. Yaani tunamjua. Alijifanya ni chawa na nili ni chawa Abduli. Alikuwa anahusika tena kwenye kuchomesha wanaharakati walioko Kanada. Sasa yule Aisha Kilamba, kodi imeisha, najua lazima atarudi nchini na mke wake. Sasa yeye achague apotee na mke wake au la, yaani kuna hayo mawili. Achague yeye kupotea au mke wake, lakini asitue airport ya Julius.
Alafu kuna yule nanili, unamjua yule official Zungu yule ambaye ni mwandishi wa habari. Yule naye akija kwenye 18 yule ni kumwanika tu juani adhabu yake na kumchapa viboko. Yaani hiyo tu inamtosha.
I say, yani kuna waandishi wa habari, kuna waandishi wa habari, tuacheni masiara, kuna waandishi wa habari, lakini kuna huyu mwandishi wa habari Millard Ayo.
Ana anza na official Zungu. Official Zungu yule
Millard Ayo alitufanyia kitu kibaya sana siku ya tarehe 29.
ndo kierere.
Huyo miradi yao kwake kashakimbia kwake.
Millard Ayo alitufanyia kitu kibaya siku ya tarehe 29.
Kashakimbia miradi yao kwake. Ubungo hapa hayupo siku hizi Msewe.
Hapo Ubungo siku ya
Msewe
Jamani,
tarehe 29
kakimbia.
magharibi wale.
yule si anakaga Palm Village. Millard Ayo anakaa Palm Village.
Lakini Msewe hayupo, kashakimbia.
Hapo hapo Ubungo siku ya tarehe 29 alikuwepo na ndo sehemu ambayo alikuwa anatuitia. Yaani unajua sisi tulivyoanzisha yale maandamano pale kwa Disani kwa Gwajima, yeye ndo alikuwa anatuitia pale. Na pale tulipofika tukakutana na maaskari. Kwa hiyo akawa anamimina tu chuma ovyo ovyo. Unaona? Yaani huyo msenge huyo akijaa 18.
Umesikia? Kata utekaji.
Yeah.
Mimi hapa nina rafiki yangu ambaye ni mwanamke, ana mchumba wake ambaye ni polisi na aliniambia kwamba mchumba wake ameua watu 7. Huyo na mimi nitawapa jina lake, anakaa Chanika. Naye aje kwenye 18 hata kama ni mpenzi wa rafiki yangu.
Hao ndo tunataka. Sio saba tu, aliua zaidi.
Walai tena. Anakaa Chanika. Alafu namuuliza yule rafiki yangu.
Hata huyo rafiki yako, hata huyo rafiki yako ni huyo rafiki yako naye ni wa kuua.
Ay.
Sasa hivi tunadili na wote, yaani unapigwa kote kote, unapigwa huku, unapigwa huku.
Ah, kia Mungu. Yule alikuwa na rafiki yangu mmoja hivi ni mpenzi wake ni polisi na kuna siku nilikuwa naongeaga naye akanichukulia kama masiara.
Huyo si mpenzi wake.
Alafu mimi namuuliza kwa hiyo aliua wangapi, kidogo nimtaje na jina lake. Aliua wangapi? Anasema ameniambia ameua kama 7. Nikasema mtume na upo naye tu. Na yupo na anakaa Chanika. Na demu wake yupo na anafanya kazi zake tu za kawaida tu, naye anaweza akaja kwenye 18. Kwa hiyo huyo naye yupo, sio kutana yupo hapa TikTok ananisikiliza, akaenda kujipanga vyema.
Mafundi vijana, sembusi hao. Yaani huyo rafiki yako
Oya, kata mauaji mwanangu.
oya,
Kuna jamaa kuna afande wa Kigamboni anaitwa sio Afande Hamisi, ushakumsikia?
Hamisi ngoja. Hamisi
Kuna afande anaitwa Afande Hamisi alimuua dogo mmoja hivi siku ya maandamano Kigamboni. Dogo tu alikuwa kijiweni, kamfananisha kuna yule anakuaga panya road kama huyo wa Kinondoni. Kamfananisha dogo wa watu alikuwa anasoma form 4 kamuua. Alafu akawapelekea makaratasi wazazi wake, akaambia mtasaini kwamba huyu alikuwa anaandamana huku Kigamboni, akamuua dogo wa watu.
Ile siku ya tarehe 29 ile kampiga chuma mbele za watu.
Sasa why are they? Hao ndo wakuwatafuta hao mzee. Yaani hao mngekuwa mnaweka na picha zao kabisa, unajua? Hao mnawekaga na picha zao.
Huyo mwenye rafiki yangu nitasubiri akiposti status, ninachukua status maana anajifanyaga anampostigi. Akimposti status na mimi naleta sura yake hapa, siwezi kuwa na huruma kwa kweli kwenye hilo.
Yake sunayo
Mtu auwe alafu niwe nayo huruma. Akiweka tu status napita nayo, wewe subiri nilete kazi hapa.
yako huyo yako mwenye mahusiano na huyo picha yake sunayo. Niwekee DM.
Huyo sasa huyo tulipiga picha pamoja, naweza nikawaletea pamoja alafu msijue mje mnishughulikie mimi. Huyo picha yake ambayo ninayo tulipigaga pamoja. Sasa nikaapa nikaja nikaituma labda niikate alafu ndo nitume yeye peke yake. Lakini sasa anajua hiyo picha ni mimi peke yangu ndo ninayo.
Ndio hata mimi nashangaa unawaleje na mwanaume afu kwanza unajua ni polisi. Mimi mwenyewe nashindwa. Hebu waulize hao maswali. Wewe weka picha, hata kama umepiga picha kata ya kwako, futa yako tuwekee yake. Sisi tunadili kote kote.
Ah, mimi naileta bwana.
Alafu TFF wako wengi sana. Sasa tuko mingi. Ukilia huku inalia Mwanza, ukilia hapa inalia Chuga. Ukilia hapa yani kote kote. Kwa hiyo tunataka tuone kodi. Igembe ongea.
Kumbe nakosea. Lakini kumbe nakosea kumwaga mchele kwenye kuku wengi eh.
Weka madude, weka madude hapo, hamna mambo ya mchele, we waeke. Wani hao wanatakiwa waanikwe. Hao wanatakiwa waanikwe.
Kata utekaji ndo unataptapu hivyo, taptap taratibu bwana.
Nani?
Hata kama ndo kazi kakangu wewe unavyotaptapu. Nasikia mpaka
Bana nimetaptap sana wazee. Nimetaptap sana. Hizo zote unaweza kukuta mimi ndo nimefikisha.
nasikia tu kokokokokokokoko hicho kioo cha simu kitapona kweli.
Ah, simu zetu hizi tunazijua.
Oa kataa, oa kataa.
Yeah, we.
Yule jamaa, kuna jamaa mmoja alikuwa amekamatwa na wanarekodi nyimbo Kinondoni, walikuwa DJ huyo msanii huyo jamaa
Ah, wale nilikuwa nao tena, wale nilikuwa nao chumba kimoja kule na nili.
yule jamaa nilikopo naye eti mke wake alipigwa shaba mzee afu ana mimba.
Si rafiki yake na Fazagola.
Kuna dogo mmoja alikuwa naye studio ni producer, alikuwa anarekodi nyimbo.
Ndio rafiki yake na Fazagola. Wale walikuwa wasanii tulikuwa tuna nao sisi kule Segerea. Kwa hiyo
Huyu jamaa alikuwa amevaa jezi ya Man City naye.
white white hivi.
Eh, da, sijui ilikuwaje huyu jamaa sijui da.
Mwanangu inauma, najua kwenye ile situation inauma. Inauma kisenge yani. Mimi mwenyewe nilifikia hatua hadi nikawaambia wajomba, naombeni mniue, maana sasa mmeshanipiga vya, yani mmeshanipiga, nimenipiga, nimezima, nimepigwa, nimezinduka. Sasa kwa nini mateso yanaendelea afu ndo mmenikamata? Yani ile namna gani vipi? Sasa mniwasikia hukumu unataka kufa eh? Watu kuonyesha sasa.
Ah, ila wale jamaa waliweka maspai wengi sana. Maspai walikuwa wa kutosha. Kama Oyster Bay wana maspai wa kutosha.
Oysterbay wote tulikuwa nao tu wengi. Sema sisi selo yetu ndio ilikuwa tulivyokuwa Oysterbay selo yetu ndio ilikuwa imechanganyikiwa. Unajua sisi selo yetu hadi tuko tunanyimwa chakula.
Oya, kuna selo namba 2 si namba 3 ni inajaa maji muda wote na watu wanakanyaga maji, yani maji yapo chini muda wote.
Ah,
Maji yapo yanajaa muda wote.
unaongelea hivyo. Magomeni sisi tulikuwa tunakunywa maji kwenye sinki ya choo. Yaani sinki ya choo pale, sinki ya choo ilipo ndo bomba lipo, yaani pale pale. Eh.
Na yule na yule kuna kiongozi wa Chadema nani ni naibu nini si yule ulimuona yule jamaa yule alikuwa namba 3. Kuna kiongozi mmoja wa Chadema yule mweupe mweupe tulikopo naye anaitwa nani yule si mweupe mweupe hivi alikamatwa kama Mzanzibar sio yani kama mtu wa Mnyaturu Mnyaturu hivi.
Nani nani? Eh, maana watu ni wengi mzee, mwenyewe nilipagaa.
Kuna kiongozi si naibu wa nini sio alikuwepo amekamatwa kipindi kile cha maandamano naye alikamatwa tulikopo naye
Mimi nilikuwa nimepagaa.
kidogo kidogo, wale walikuwa wamekaa vizuri.
Mimi nilikuwa nimepagaa kipindi kile. Unajua hawa wasenga walikuwa wakaja nasikia Bino.
Eh,
Hawa wajomba walitokaga, yani tulivyotoka kwenye ile issue walikujaga hadi mtaani kwangu sasa. Tena yani mimi walinusurika kunikamata mara mbili face to face hivi, wana cruiser nikawakataa.
Hivyo unajua
Yani nikawakata.
sasa, umesikia sasa?
Wakajaga mtaani, mtaani mimi kuna askari walimtumia rafiki yangu mimi.
Unajua
Yani nilikuwa na rafiki mmoja na askari mmoja nilikuwa naye kwenye kesi, wakamtumia baada ya kuona nilikuwa nimewasiliana naye. Alafu yule askari nilikuwa nataka tumchomeshe. Sasa yule askari akawa naye amemtumia, ametoka huko kaja amenivuta ile askari niko naye hivi, afu dakika ya mwisho ile askari kuja kujichanganya eti ho kuna watu hapa nawasubiri afu tunaondoka. Ah, nilivyosikia tu hivyo kwa babake nikachekecha. Ile narudi mtaani nakutana na meseji hiyo hapo ya. Wajomba wametoka hapa sasa hivi hivi. Wamekuja saba hapo kwenye cruiser. Wamezunguka dirishani, mmoja kazunguka dirishani, mwingine karuka ukuta, watatu wameingia getini, wamekuja hadi mlangoni. Nikasema ah, kumbe ndo hivyo. Nakumbuka siku nimeenda mtaani kwangu saa 8 usiku. Alafu nikatoka nikatuma meseji, nikawatumia meseji kwenye ile ile line ambayo walikuwa wameichukuaga kituo cha nani, zile simu zetu zilikuwa wamebeba.
Oya mwanangu
Nikawarushia meseji huko huko. Eh. Kwa mara nilikaa na siku hiyo siku sikulala.
da mwanangu
Kwanza nimekuja kulala Kinondoni siku hiyo, sasa nimekuja kulala Kinondoni.
Unajua jamaa walifanya kitu cha hatari sana pale pale kituoni. Yaani wale sisi wanaume tulikuwa tumejaa wengi.
Ndio,
Umeona kile chakula kilichokuwa kinakuja kile.
ndio.
Kile chakula kinakuja wali, hii dakika mwisho mwisho inakuja wali, si nyama, si kile chakula kilikuwa sio cha akipigwi pale kile chakula.
Kila kiwa kipikwi pale.
Kile pale ni msaada huyu nani yule Nifa tuliokamatwa naye alikuwa kuna ana nini ana ili shirika la kusaidia yatima ndo alikuwa anakiandaa kile chakula kinakuja. Sisi chakula chetu kilikuwa ni ugali.
Huyo ni
Ile jaba linakuja na ugali moja ile ndo ilikuwa share yetu sisi.
huyo